Walimu wasio na kazi, vijana wanaotaka kujiunga na kikosi cha polisi, wakulima na wanakandarasi ambao pesa zao zimekwama katika madeni yanayosubiriwa kulipwa ni baadhi ya washindi wakubwa katika bajeti kuu ya Rais William Ruto ya trilioni 3.7. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u akisoma bajeti ya mwaka 2023-2024 katika Bunge la Kitaifa ametenga bilioni 630 kwa elimu pekee ambayo ni asilimia 27.4 ya bajeti kijumla. Audrey Cherotich na taarifa hiyo.
Budget of the Kenya Kwanza administration under the leadership of His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya.
Katika bajeti ya mwaka wa 2023-2024 iliyosomwa na Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u, Rais William Ruto alihakikisha kwamba suala la elimu linapewa kipaumbele, ishara kuwa serikali yake inatazamia kuendeleza miradi ya elimu. Katika nafasi ya kwanza katika bajeti hiyo, kitengo cha elimu kilipokea kima cha shilingi bilioni 680 kutoka bilioni 544.5. Fedha hizi zitaenda kwa sehemu mbalimbali ikiwemo masomo ya JSS iliyopokea bilioni 25 kutoka bilioni 15 mwaka jana. Vilevile, wanafunzi wa chuo kikuu walinufaika maradufu kupokea bilioni 30 kutoka bilioni 15 katika kikapu cha fedha za bodi ya mikopo ya elimu ya juu maarufu HELB. Wanafunzi walio kwa zoezi la mafunzo kazini yaani internship pia watanufaika baada ya bajeti kuwatengea fedha za nafasi maradufu kutoka nafasi 4,000 hadi nafasi 8,000. Wizara ya Barabara na Ujenzi ikipata mgao mkubwa wa bilioni 250, hii ikipania kumaliza miradi ya ujenzi iliyoanzishwa. Huduma za afya za serikali na umuhimu wake katika jamii imepokea bilioni 141 huku fedha zilizotengewa kulipa deni za mikopo ya mafuta ni bilioni 25. Aidha, Hustler Fund imetengewa bilioni 10 zaidi ikitarajiwa kusaidia kupanua biashara za Wakenya. Wakulima nao hawakusazwa wakipokea kima cha bilioni 5 kuwasaidia kununua mbolea itakayosaidia katika uzalishaji wa vyakula nchini. Audrey Cherotich, Look Up TV.